Kwa Gamondi na Atiga, Francis Atiga ambaye amekuwepo kwenye listi, na ujua vizuri mpira wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Gamondi ni top coach ambaye anaweza kutransform vitu vingi na kuifanya timu kuwa imara. Lakini sometimes kwa hali jinsi ilivyo Simba, I'm telling you,
Ilivyo Simba ilivyo kwenye mpira wetu.
zaidi Simba situation waliokuwa nayo, Gamondi akipoteza mechi tatu
Ndio.
Kazi ya nani?
au akafungwa dabi, nina uhakika 100% maneno yataanza, huyu ni mtu wa engineer, ametumwa, anaisaliti, anauza mechi.
Mimi nina uhakika 100% atafukuzwa. Akipoteza michezo mitatu au akapoteza dabi na michezo mingine kama miwili hivi, wanamfukuza.
Wanamfukuza kwamba anauza. Kwa hiyo kuepukana na hicho kitu, kwangu mimi ungeniuliza, Francis Atiga is the best, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza ana experience ya kunoa timu za vijana. Unajua amekuwepo La Masia kwa muda mrefu pale Barcelona. Yaani ukiona hii generation ya Barcelona, sio akina Lamine Yamal hawa, Atiga amekuwepo La Masia na amekuwa mwalimu. And then tayari ana experience ya kufundisha timu za wakubwa. Kwa mfano amekwenda pale Urusi, Moscow amefundisha, Khimiki pia amefundisha pale, na baadaye ndo alikuja kumuona.
Experience ya kutosha kabisa hiyo.
Na baadaye ndo alikuja kumuona Petro de Luanda wakamwajiri. Unaweza ukaona anachokifanya kwenye Champions League. Timu yake iko imara, amekuja hapa hapa Dar es Salaam ameshinda, and then ilibaki kidogo dhidi ya Tunis apate alama zote tatu. So kwangu mimi ni moja kati ya makocha wazuri.
So unatamani achukue nafasi badala ya Gamondi?
Yeah, sahihi. Kama mpira wetu ungekuwa na hiyo professionalism na watu kuheshimu kazi za watu, ninge prefer kumuona Gamondi. Lakini mpira wetu naujua, nazijua
Kwa Atiga akifungwa kwenye dabi ya watu waweze kumtimua.
wanaweza wakamtimua, lakini hatopata lawama za kununuliwa. Yani Gamondi anaweza kuwa anunuliwi, lakini watu watasema ananunuliwa, ametumwa tu. Pia Watanzania ndivyo ulivyo.
Mimi namuelewa kabisa.
Au hata Soa naye kwenye mechi kama hiyo asipofanya chochote.
Akimuona malaika wake. Kwa sababu Hersi ni malaika.
Akimwona babake mzazi.
Wewe unakumbuka Haji Manara wakati ameswitch kutoka Simba kwenda Yanga?
Mpira huu.
Watu wengi wa Yanga walimkataa kwamba huyu mtu ametumwa. Nadhani mnakumbuka vizuri.
Yeah.
Kilichokuja kumsaidia Manara ni kwamba Yanga ilikuwa inafanya vizuri. Walikuwa wanashinda mechi nyingi sana mfululizo. Nadhani baada ya Manara kuingia pale Yanga, Yanga hawajawahi kupoteza ubingwa. Nadhani wote mnakumbuka.
Yeah, sure.
Hawajawahi kupoteza ubingwa. Kwa hiyo matokeo yalimlinda. Sasa kwa situation waliokuwa nayo Simba, chochote kinaweza kikatokea. Mechi
Uweze ukawa na washambuliaji watatu kama Selemani Mwalimu, Jonathan Sowah ambaye msimu uliopita alifunga magoli kila baada ya mchezo. Ukiangalia average ya kufunga goli anafunga kila baada ya mchezo. Uwezi kuwa na mtu kama Selemani Mwalimu ambaye tunajua kabisa kipaji chake ni kikubwa, Dese Mukwala ambaye msimu uliopita pia alifanya vizuri. Ukaniambia kwamba Simba wana kikosi kibovu bado. Simba wana kikosi imara. Na inawezekana wana kikosi sawa sawa na Yanga ambao wana struggle katika eneo la ushambuliaji, ambapo pengine wangekuwa na mtu kama Jonathan Sowah msimu huu wangefanya vizuri zaidi katika eneo hilo.
unajua Richi, nakubaliana na wewe 100%.
Yeah. Yes.
Yaani kuna baadhi ya maeneo Simba wana wachezaji wazuri kuliko Yanga.
Yes.
Mfano
Eneo la ushambuliaji.
Eneo la mbele. Eneo la mbele, wana utajiri eneo la mbele kuliko Yanga.
strikers, washambuliaji.
Unajua kwa sababu gani? Yanga hawana Soa. Kwa at his best mimi naamini Soa ndo namba 9 bora kwa sasa nchini. At his best.
At his best hiyo ni ya lini?
Kwenye ubora wake.
Kwenye ubora wake.
Ambayo ilikuwa ni lini?
Msimu uliopita na hata msimu huu hajafanya vibaya.
Msimu uliopita.
Nani?
Jonathan Sowah.
Soa top number 9.
Okay. Yeah.
Kinachomkwaza siku zote na kinachomponza ni nidhamu.
Ni Soa bwana, mna
Huyo ni Simba.
Nidhamu.
praise tu.
No, nidhamu. Nidhamu.
Mshambuliaji mzuri bana.
Lakini quality wise Soa ni mchezaji mzuri.
Bonge la striker.
Mukwala
Soa ni ana quality kuliko Mwalimu.
Kwenye kufunga?
Soa. Hey, why not?
Juma unauliza kitu gani?
Why not? Why not? Mimi unaniwekea Dube hapo na Soa, nitaondoka na Soa big time.
Soa hajaitwa Simba mweusi bahati mbaya bana.
Si ndio?
Yule Simba mweusi kweli.
Big time, si ndio?
Okay.
Wanachofanikiwa Yanga na wanachoizidi Simba ni kwamba Yanga baadhi ya maeneo wana mchezaji mmoja mmoja ambaye anaweza kuamua mechi kwa miguu yake mwenyewe binafsi.
Sahihi kabisa.
Yaani Simba hawana Pacome. Simba hawana Diarra. Pacome kaamua mechi dhidi ya FAR Rabat kwa miguu yake mwenyewe.
Diarra kama mechi Jessica Baile.
Diarra kaamua mechi. Sasa Simba hawana hicho. You understand?
Na ndo quality ambazo kipindi cha marehemu Hans Poppe alikuwa anazitafuta. Yaani Chama akiamua anaamua mechi mwenyewe, Miquissone anaamua mechi yeye mwenyewe. Hicho kitu sasa hivi Simba hawana.
Mimi nachukizwa sana na hizi sera za viongozi wanaoongoza mpira wetu. Nachukizwa sana kwa sababu mimi ukiniuliza kati yao makocha wote ambao wametuma CV yao, nitakwambia kocha ambaye Simba anawafaa current, nitakwambia Miguel Gamondi. Kwa nini? Nitakwambia kwa sababu ana experience kubwa ya kufundisha kwenye ligi na amefundisha kwa mafanikio pale Yanga. Amewapa makombe na amefikisha kwenye hatua ya robo finali kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa, lakini ameenda Singida pia amesaidia timu kushiriki michuano ya shirikisho, lakini pia amewapa kombe la CECAFA, kitu ambacho kinakuonyesha kwamba ni kocha ambaye anaweza kaenda popote pale akakompete. Lakini hizi mentality za viongozi za kuamini timu ikipoteza mechi mbili kuanza kuhisi kwamba mtu anauza mechi au amenunua, kwangu mimi sidhani kama zina mashiko wakati mwingine, kwa sababu kama mnataka kumwamini kocha, muaminini kocha and then mwache akafanye kazi yake. Na moja kati ya sifa ya Gamondi ni kocha ambaye ana misimamo kweli kweli, hapendi kupelekeshwa. Yani haya mambo yani Gamondi moja ya vitu ambavyo sifa yake kubwa huwa hapendi kupelekeshwa. Eti mmefungwa saa 7 unataka umuite kikao, muda wa kulala, hawezi kutoka, tutakutana kesho. Kwa hiyo yeye ni kocha ambaye amenyooka, na moja kati ya sifa mbaya ya hivi vilabu vyetu ni kupenda penda kuingiliana kwenye vitu ambavyo wao sio wataalamu. Yaani wewe kocha, kiongozi, mjumbe, sijui katibu, unataka umwambie mchezaji gani acheze wakati wewe haupo kwenye kamati ya ufundi, haupo kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo pengine vinaweza vikamuia ugumu Gamondi kama ataenda kufundisha ile timu. Lakini kama wakiamua kumwacha, wakaamini kuishi mpira, kwa sababu sisi Tanzania wakati mwingine huwa hatuishi mpira Juma. Yaani kuna namna yetu huwa tunaishi kinyume na utaratibu wa mpira unapotakiwa kuwa.
Okay. Sisi mpira unakwenda Musoma huko, sisi ndo tunaenda
Tuna dunia yetu.
Yani utaratibu wa mpira sisi ni kama tunaishi kwenye mazingira ya kandanda wakati mwingine.
Kisiju.
Kwa sababu gani?
Mtanange.
Yes, yani kocha apewe kila ambacho anastahili and then tumpe muda, si ndio? Nakwambia Juma, Pantev kapoteza mechi hapa, kanyolewa.
Ndio.
Matola kapoteza mechi dhidi ya Azam hapa, vikao vimeanza toshi, si ndio?
Maneno yamekuwa mengi.
Manake
Hata leo watu wanataka kocha akiwa anakuja aje kocha na watu wake.
sijui anakuja kocha na watu wake, si ndio? Manake mnamwamini. Kwa hiyo kama mnamleta Gamondi, manake atakuja na Musandao ambaye yeye anaamini kwamba huyu ndo msaidizi wangu, yani popote alipo yeye, mpaka kwenye national team yuko naye.
National team.
Hii akaitwa huko kwa muda, lakini Musandao yuko naye na kule Singida Black Stars yuko naye. Maana yake nini? Huyu ingekuwa ngumu pia kwenda kufanya kazi na Matola kwa sababu yeye haamini katika yule ambaye yupo, yeye kuna mtu anaamini kwamba huyu mimi nafanya naye kazi na wote tunaimba wimbo.